Mtazamaji, watekelezaji wa sheria ya mazingira katika kaunti ya Kilifi wamelivamia vilabu mbalimbali vya burudani vilivyomo katika maeneo ya makazi mjini Malindi kufuatia malalamishi ya wakazi kuhusu kero la kelele. Uvamizi huo unajiri baada ya wasimamizi wa vilabu hivyo kukaidi amri ya kuzingatia kanuni za kelele iliyopiku viwango licha ya kupokea onyo mara kadhaa. Kwa zaidi ya miaka 3, wakazi hao wakiongozwa na wakili Nikolas Ranford wamekuwa wakilalama kuhusu kero la kelele kutoka maeneo hayo ya burudani. Watekelezaji wa sheria ya mazingira wamekariri kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wamiliki wa vilabu wanaokaidi amri ya kanuni za kelele.
The noise that starts to take place at 10, 10:30 at night and goes on till 2:30 in the morning. Nobody can sleep. Our staff no longer wish to be in the staff house. They want to go home to their villages because they have to work the next day, and they're unable to do that work if they spend half the night awake.
Kwa hapa kumwambia Mr. Nicholas na wale residents wote wako hapa. Right now tukitoka hapa tunaenda kwa hiyo club na tunaenda kusimamisha hiyo music na kesho tutawaserve na order. Hii iwe ni onyo kwa wale mtu yoyote ambao wanatumia kipaza sauti usiku. Iwe ni pale ya maombi, iwe ni sherehe, iwe ni harusi, huwa kuna special license mtu anaenda kuchukua. Kama hauna hiyo special license, ikifika saa 5 usiku sauti yoyote ile ambayo inasumbua jirani haikubaliki.